Mimi naitwa Abdulrazak Majid kutoka EFM Radio Tanzania. Mwenyekiti mapema, labda mwenyekiti wa Tanzania wajue mapema labda kama inakuwaje mechi ipo ama haipo, kwa sababu Simba kwamba hawatopeleka timu uwanjani.
Najua huo mgogoro naujua na kwamba si kitu cha kupuuziwa. Ninachofanya asubuhi hii naitisha kikao cha masaa 72, ndio kamati inayoendesha ligi, yeah. Kwa hiyo tutafanyia kazi na umma utajulishwa nini kimefanyika.
Mnakwenda kufanyia kazi kwa namna gani labda mwenyekiti?
Hiyo sasa mimi nimekuambia tutafanyia kazi. Sasa usiniulize nafanya kazi kivipi. Mpelelezi utamwambia unapeleleza kinamna gani? Mwambia kesi yako naifanyia kazi, basi ngoja matokeo.
Maanake mnakutana na pande zote mbili, labda Simba na Yanga kuzungumza nao.
Unatuelekeza hivyo, lakini sisi tuna jinsi ya kazi.
Neno lako sasa kwa Watanzania, kwa sababu ndo hawajui nini kinachoendelea.
Wasubiri tu, ni kitu nyeti kusema kweli, si kitu cha kukidharau. Wanaweza kuwa Simba wanahoja, lakini mwisho wa siku tutajua.
Lakini yanayozungumzwa ni kwamba hawakutakiwa kufanya mazoezi jana, maanake walifanya mazoezi juzi na utaratibu hata
Sisi wakati tunapotengeneza kanuni na tukishazipitisha, kila mdau ana nani hii anapewa kanuni zile, na wewe kanuni utakuwa unayo. Umesoma kanuni, kwa hiyo wewe soma kanuni utajijibu hilo swali.
Kanuni nimeisoma mwenyekiti.
Hakuna umeisoma, kwa nini unauliza hizo swali?
Sasa kanuni inasema hata kama timu itazuiwa kufanya mazoezi kuna adhabu zitatolewa. Sasa na timu maanake itatakiwa icheze mchezo.
Ndio tuache sasa, tukae tufanye maamuzi.
Mnakaa kufanya nini wakati kanuni zipo? Timu isipopeleka, wasipoenda uwanjani.
Sasa hata mtu akikosa, we unalipuka tu unasema nakufungia miaka 10. Si mnakaa mnaangalia na unaangalia kwa nini huyu mtu kafanya hiki na kwa nini huyu kafanya hiki, na baada ya siku si ndio mnafuata kanuni inawaongoza katika kufanya maamuzi.
Yaani swali langu mwenyekiti ni kwamba kanuni zipo, timu ikizuiwa kufanya mazoezi na mwenyeji wa mchezo, manake kuna mkija kukaa kuna adhabu mnatoa. Lakini hawa Simba wameandika kwamba wapeleki timu, manake nyinyi kama bodi si mngewaacha?
Sasa hilo wewe utendaji wa Simba unaujua? Mimi siujui utendaji wao. Wameona hivyo walete malalamiko, na hayo malalamiko tunayapokea na tutayafanyia kazi. Kabla siku haijaisha mtakuwa mmeshapata majibu.